I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV kupitia YouTube channel yako. E bwana, nataka nikusogezea habari moja ambayo ni muhimu sana kwa wale watu wanaopenda burudani. Tunafahamu kwamba kuna mwanadada mzuri mrembo TZ anayefahamika kwa jina la Feza Kessy ambaye aliwahi kushiriki katika mashindano ya Big Brother Africa na kushika nafasi za juu, lakini sio kesi. Kesi ni kwamba mwanadada Feza Kessy katika mtandao wake wa Instagram, yeye kama yeye ameamua kusema hivi: hakuna mtu atakayenifata na kuniambia mimi ni mbaya nikamwamini, na sijaona mtu ambaye kanizidi uzuri. Beyonce mwenyewe kanizidi pesa na kuimba, lakini uzuri bado sio yeye tu. Sijaona mtu alionizidi kwa uzuri na naamini mimi ni mzuri. Akamaliza hivyo kwa kusema. So case, tunafahamu kwamba Tanzania kuna watu wazuri, kuna walembo ambao wanajiita kwamba ni Tanzanian sweetheart, kuna akina Jojo, whatever the case, lakini Feza Kessy ameamua kutoboa kwamba yeye ndiye mwanadada mzuri na bado hajaona mtu wa kumlinganisha worldwide. As we know that yeye bado ni mtoto mzuri kutoka pande za A-Town, hivyo ni beautiful girl, lakini anawavutia watu wengi. Pia mwaka jana alipata kupiga simu katika kituo cha Clouds FM kwenye kipindi cha XXL, alikuwa anafanyiwa interview jamaa mmoja anaitwa Sailil aka Kamikaze. Alipiga simu na kumwambia live kwamba anampenda, lakini bwana Kamikaze alishindwa kuverify pale pale kwamba kweli amelikubali ombi ambalo alikuwa amemwomba yeye Feza Kessy. Sio kesi, lakini kesi ni kwamba ni kitendo cha yeye kujisifia kwamba ni mzuri zaidi ya watu wote worldwide. Sasa nakusii, shuka chini kabisa, andika comment yako kumhusu Feza Kessy na kusema kwamba yeye ni mzuri zaidi hata ya Beyonce. Please nakusii usiache kulike, kucomment, kushare, kusubscribe na kuwasha notification bell kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata habari pindi tunapozipost. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV. I sign out. Take care.